Bado gari jambo la kawaida. Nyesi mnafurahia kupata maajali, mnafurahia kupata magari, mnafurahia kupata sio pikipiki ili muendelee kutetea CCM. Nataka nikuhakikishie, utakuja siku moja hata hicho unachokipigania hutaweza kukitumia. Kwa nini? Kwa sababu unataka kupoteza haki ya kweli. Nataka nikwambie hakuna haki ya mtu itapotea kwenye nchi hii bure, itarudi na matokeo. Nakwambia, simama kwenye haki ya kweli, utafaidi maisha haya, lakini ukisimama kwenye haki ya mbaya utakuja kulipa. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Lakini tuwapinge sana hao wanaokuja kusema kwamba wanatengeneza eti mabomu ya kuja kama ni mbinu ya mabomu, wape vijana hapa, watasikia, wataifanyia kazi. Asanteni sana.
Asante. Kwa mara ya kwanza nimelia.
Asante. Ngoja tumkaribishe nani hajaongea
Kwa mara ya kwanza nimelia. Mimi hapa. Mimi nilikuwa nazungumza.
huyu. Okay, nani huyu Gweni anataka kushuka, anataka kuongea kitu.
Amenikuta, Gweni amenikuta, Gweni amenikuta.
Aya, karibu.
Gweni amenikuta. Naomba niongee. Ni hivi. Kwa mara ya kwanza nimelia. Veteran umeniliza mura leo. Yaani mura umeniliza mura. Mimi ni mwanaume kuja nilie, mwanaume kuja alie, nimelia sana. Yaani nimelia sana. Umeongea vitu vya maana sana. Umeguza moyo wangu sana. Yaani upendo ambao mnanionyesha nyinyi wa Tanzania ni mkubwa sana. Japo vichache tu vipo hapo kina CCM, vipo hapo kunitishia maisha. Mimi na message nyingi za vitisho. Na hata kama nikupende tu nikimbilia ubalozi, ningekuwa nimeshakimbilia ubalozi sana. Lakini nawaza na mwachaje dadangu. Yaani natafakari mimi kwamba na tafakari. Yaani mimi waga usiku silali. Nadhani wale ambao naongea, nadhani kaka Luvazi ni shahidi. Simu nampigaga waga silali. Yaani mimi kuna muda nasikia tu hichi kichwa nikitupe tu, nisikia ati kichwa tu nikitoke. Yaani kwa sababu ya lawama nyingi. Maana mimi mtoto wa kwanza, alafu mimi ndio tegemeo kwa wazazi. Mimi ni mtoto wa kwanza, alafu mtoto wa kwanza ni kama baba nyumbani ndo. Alafu mimi sina baba, alafu ni pumbavu ya kuja kumteka dada yangu. Yaani pa dada yangu kama majinga. Yaani ni hivi mura. Mimi hata hiyo pikipiki nikiipata, yaani mimi mura ni kwamba, yaani ni kwamba mura ni wanipe, yaani hata sio dada yangu. Na mimi ni sauti ya wananchi. Ya kwamba wanipe dada yangu. Yaani hilo tu, yaani wakisha nipa dada yangu mimi na yaani wamwacheki na Nicodemus. Waacheki na Nicodemus, waacheki na kina Mfuri Pole Pole wale. Yaani ni sauti kwa sababu mimi kinachoniuma ndugu zangu. Hii nchi hatutoki na hatuendi popote pale, tunafia humu humu. Tufie tu humu humu kwa sababu tutaenda wapi? Kama ndio nchi yetu, tunaachaje nchi yetu? Tunaenda wapi? Tufie humu humu. Let us die die here, let us die die here. Let us die die here, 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 here tu. Yaani hamna kutoka hapa. Kwa sababu wakitua tuwaue hata wao. Tuna uchungu, wameteka ndugu zetu, wakitua hata sisi tuwaue. Wakitua tuwaue. Wakibaka wake zetu tubake wake zao pia. When they rape our sister, they rape hata sisi tu rape wa kwao. Kwa hivyo mimi muda naomba nipange hivi. Naomba niseme kitu moja. Na nashukuru sana kwa pointi zako kaka Veteran. Nimesikiliza vizuri sana. Nitazifanyia kazi. Lakini vitendo lazima tufanye. Vitendo lazima vifanyike. Hii nchi hatuna penye tunaenda. We are not going, hatuna penye tunaenda. Hatuendi popote pale. Hatuendi. Hamwezi kuwa mnatufunza kuhusu mapaipai na maparachichi penye nchi iko na maparachichi mengi, penye iko na mapaipai mengi serikali. Sasa mnaambia kina sisi ambao wasikilizi. Hao ambao mnaambia kwamba sijui mapaipai amefanya nini, wanasikiliza wao. Yaani mnafunza watu ambao wako kwenye tumbo zao, mnafunza watu, yaani mnawaambia kwenye wanatafuta kwa ajili ya maslahi yao, wanatusikiliza sisi. Mimi siogopi hata mseme nimesababisha. Siogopi. Njoni waniteke, siogopi sasa. Siogopi sasa. Eti nimesababisha, nimepost kwa sababu ya kuwa mzalendo wa nchi. Mseme kwamba kujipost ndio hamna, nimepost kwa sababu ya kutafuta kupaza sauti kwa ajili ya wananchi. Sasa njoni hata waje kuniteka, sio niue. Acha tu niue, maana wamezoea kuwa watu, acha waje kuniua mra. Sasa mimi mra ni kwamba tufanye vitendo. Mimi hiyo ndio sauti yangu. Mimi nimesha veteran sikiliza, nimeshazungumza. Mimi ni mwanaume nimesikiliza, lakini makomenti mengi sio nimejitafutia mwenyewe. Si sasa fanya hivi, acheni waje kuniteka sasa. Acha yaje mapumbavu. Acha yaje.
Nimeshasikiliza, acha yaje kuniteka. Majinga makubwa hayo mapumbavu. Yamezoea. Acha yaje sasa. Acha yaje sema ana shida. Sitakuwa kwanza kufa. Mimi hata watoto wangu nimeshawaambia hivi, baba yenu ni kifa. Baba yenu ni kifa. Mwanangu mjue kwamba leo ni CCM na mtakapokuwa kubwa mjue kuna chama kinaitwa CCM. Ijapo kitakuwa nilishawaambia na post mpaka nawaambia. Nishajitoa mimi kuhusu habari ya kufa nishajiweka tu halani. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunaishi katika nchi kama wapumbavu. Mimi watoto wangu nishaiwaambia. Nishawaambia watoto wangu kila kitu wanajua, mwanangu anajua, watoto wangu wawili Israel na Habili Kabili. Habili Kabili na Israel wanajua kwamba mimi hata nikifa leo hii, kufa sio tatizo, haina shida, lakini mimi sitakufa kizembe. Haki ya Mungu naombeni. Sitakufa kizembe. Sitakufa kizembe. Hilo tu tujue. Sitakufa kizembe. Msinitishe mule eti nijiweka wazi. Nilipenda hiyo. Kwani mimi waliotekwa kina Mfuri pole pole na ukubwa wao, sio wamepotea hivyo na limeisha. Haina shida. Haina shida, walimuua kina ule kaka mwenye alikuwa anachuma picha. Sio waliwaua, si ni wauaji au wapumbavu? Si ni wauaji. Ni wauaji tu. Mimi ninachokataa ni upumbavu katika taifa. Sasa unaposema kwamba mimi nilikuwa tu natafuta mimi sitaki hizo ni kwamba natafuta sifa. Kwani yani sifa kupinga serikali? Sifa kuipinga CCM? Mimi unajua nianze kukata mavino viuno nitapata followers. Nikianza kusema kuhusu mapenzi venye mwanamke analio vizuri, kufikisha mtu kileleni nitapata. Kwani hatuwezi, tunaweza fanya, lakini hatutaki. Tunatetea taifa letu, tunapigania nchi yetu, tunapigania taifa letu. Mwe tunapigania taifa letu. Tunapigania nchi hii, ni nchi ni yetu. Hatuna penye, hatuendi ukimbizi. Mimi nakwambia nimeshaambiwa hadi kuna watu wananiingia nyimbo tu kama Trump kimbilia ubalozini. Wameshaniambia, lakini humu humu tunafia humu humu, tunakiwasha humu humu, mwenye kufa afe, tunaenda nao hivyo hivyo. Period. No stopping. Naomba niongee Kiingereza. Naomba niongee Kiingereza ili wajue hata sisi tumesoma. Kwa sababu they don't say we are not going to school because no school. Ili wajue kabisa. We went to school and we know English very well. We know and we know and we understand English very clear and very smart. Hicho Kiingereza Baba Levo hakijui. Baba Levo hajui Kiingereza kama hicho. This is our home and no going anywhere. We are not going, no going anywhere. No.
Utakuja kuniua kakaangu, utakuja kuniua.
No, this is home. Nimeshaongea. No, I'm telling you. I'm telling you, we are not, this is a home. This is Tanzania. This is Tanzania. We die here. We born here.
Ndio, ndio,
We sleep. We live here. We live here.
ndio.
We die here. I'm telling you, we live here. We die here. We stay here. We know English.
Kabisa, barabara kabisa.
We know English. We are so mad. We are so mad. We know no school, no water, no water, no food. No food in Tanzania. And you are coming to tell us, we go to Barozi. We go to what the nation? We go to do what there?
Umo.
We go to do what there? We go to do what?
Kaka, hapo unaniacha.
We are talking about.
Basi
We
Mimi shule sijaenda, hapo unaniacha.
no veteran, no veteran, no veteran, no veteran.
Hapo umeniacha.
Listen, Mr.
ndio, mi niko na wewe.
Speaker, they are interfering. They are stopping me not talking. Listen, listen. We are not going to sell maparachichi. We are not going to talk maparachichi English. We are dollar, dollar, you, euro, euro.
Tumeingiliwa.
Avocado, avocado.
Tanzania is rich. Tanzania is rich. I'm telling you, Tanzania is rich.
Jamani, Trump, kaka Trump hatujasoma.
Mi,
Ah.
na acha na mimi niongezee hapo hapo kwenye English. Tapuringi tumeni makopakopa ringi tu tapuringi, msichekecheke ringi bure tu hapo mnacheka bure tapuringi mtapuringi huku mnacheka.
No,
Trump, Trump, mi nimeona
Yes.
Amkomba.
yani pointi kubwa sio kwamba kujiweka wewe wazi, tunaongelea kuhusu riski ya familia, yani vitu unavyovifanya jitoe wewe kama wewe, watoto, mke na familia kwa ujumla, ili wasipate shida. Kwa mfano kama saizi anapata shida mama kwa ajili ya kunani, dada hapatikani, umeona? Kwa sababu ungeweka kama hivi profaili ukaweka hasira zako zote ukazimalizia kwenye profaili ili uliloweka, hakuna ambaye angekufahamu au yani ungemaliza hivyo. Sawa, kuonyesha ni ujasiri, lakini kwa serikali tunayopambana nao unajua kabisa ni hatari. Ndio maana kila siku tunasisitiza jizingatie, tunakulinda, sio kwamba hatukatai kujiweka wazi.
Amkomba. Sawa, naelewa dadangu.
Kama tunaongea lugha moja, kwa nini usitusikilize?
Naelewa mke. Naelewa mke.
Mimi ndo maana sasa hivi nakukalia kimya.
Nimekusikia.
Mimi sipendezwi na kile unachokiendelea nacho.
Nimekusikia. Ah, ndio maana umeniacha. You know you, wewe hata wewe ni msaliti, wewe ni mke wangu, akiwa umenisaliti hata wewe, hata umenisaliti. You saliti me. You saliti me.
Haa. Haa.
Ah, of course, ni kweli. Ah, ndio maana shangaa Mkomba siku hizi
Kwa ringi, kwa ringi.
Hapana, mimi sasa si unajua ndo naijali familia yako.
amenisaliti.
Yaani kama nakupenda si naipenda mpaka familia.
Nusinichingi, nusinichingi tirapungi.
Amenisaliti.
Kwanza ngoja,
Nakukwazika
Amkomba amenisaliti.
ngoja.
Amkomba umeniacha kwa sababu ya vita. You are leaving me. You are leaving me.
Oho, kazi kwisha. Ajisemea DJD kwisha babuji. Wewe Mkomba, kwa nini umemsaliti?
Yaani wewe hata ukisema niahidi hutafanya tena unarudia. Kwa nini unakuwa unafanya hivyo? Mimi nakuacha ndio kama unisikilizi, kwa sababu ninajitahidi linda familia yako.
Ah, rudi basi. Rudi basi, rudi basi.
Linda familia. Ukilinda familia ukiwa hivi, mimi tutakuwa pamoja mpaka dakika ya mwisho, lakini una riski.
Ama nikuimbie. Ngoja. Veterani. Sawa, naenda kufunga zote. Naenda kufunga zote. Mama Roda usiniache.
Futa zote, futa zote picha, futa, usiingie live.
Mama Roda usiniache. Rudi.
Mara nyingi nakuona live, sijawahi kupanda tena.
Sawa. Sawa, nimekusikia.
Na kuona live unafanya vibaya, sio tabia nzuri.
Haya. Sawa. Nimekusikia Mkomba.
Haya sasa Trump utakosa mke, nenda kabadilishe, utakosa mke Trump, maana uliniambia unataka kuoa mke wa pili. Kwa hiyo utajitahidi sana.
Ngoja nimuimbie. Ngoja nimuimbie. Ngoja nimuimbie kidogo muda mwingine ngoja nimuimbie.
Oho. Watu tena mnataka
Ngoja nimuimbie.
Ah,
Mama
kumaliza bando letu kwa maaba yenu tena.
Amkomba, Amkomba.
Amkomba umeniacha,
Jamani, bando letu
Sasa si amesema
Amkomba
linaisha.
hajakuacha jamani, si ameshasema hajakuacha, kafute picha.
nikumbuka. Sawa. Ngoja nikafute hizo picha.
Mimi sijakuacha, kuwa kama zamani, yani kuwa kama zamani, be serious, yani ulinda familia, yani usiingie kwenye malaifu mengine wakakupanikisha ukapaniki ukaingia live sababu bado hatujakomboa nchi.
Haya. Haya.
Mi napenda nikulinde ili tufunge ndoa ya kweli sasa, sio unafanya masiara.
Sawa. Sawa. Asanteni sana. Kwa hivyo ndugu zangu,
Okay, mimi naomba niongee hili kwa nani alikuwa anaongea? Twin.
Wewe picha umempiga lini? Mbona amekonda sana?
nilikuwa sijamaliza kupiga nondo zangu,
Twins, twins.
Sababu sijamuona.
nishuke nikatoe kila kitu.
Twins, naona Twins alikuwa yuko tayari, mngemshusha tu hapa
Ya muda eh?
Wanilavu jamani,
asije akaanza kupeana mabusu.
naombeni muwe serious basi. Sisi saizi tuko kwenye ukombozi.
Okay guys, naomba tuwe serious. Okay, matangazo mara moja moja sio mbaya, sababu
Eh, mambo ya mapenzi baadaye. Unajua wengine saizi hapa tunaumia, tuna majonzi, ndoa zinatuuma.
Mura, hata mimi hapa nilikuwa serious, mnakuwa yako serious. Muda mwingine tunacheka, muda mwingine tufurahi kidogo. Sio muda wote tumenuna tu.
muda mwingine tufurahi kidogo,
Muda mwingine hata tunacheka
Haya, sawa sawa,
tusisema tu isichukue
kidogo.
tumeelewa, lakini sasa
muda mrefu sana.
Hata mchungaji anahubiri, mchungaji waga anahubiri, nafika mahali pia naona washirika wasilale sana, anaweka kicheko kidogo mura.
Naomba haya Trump, calm down.
sawa sawa, tumeelewa, tumeelewa.
Mi
Tulia, zima mic.
Tuendelee na nondo.
nataka nitoe hii elimu kwa watu wote, yani sio kwa Trump.
Ngoja nani, dada Saudi Arabia, ngoja Gunia aongee kwanza.
Oh yes, oh yeah, ni kweli.
Haya.
Gunia, karibu.
Nasikika hapo? Halo, nasikika?
Unasikika?
Unasikika?
Mimi kwa mimi ninavyoona, yani kwa nini sasa hivi hatufanikiwi yani kuingia barabarani? Ni kuingia barabarani ni kwa sababu wananchi tuseme kwa asilimia kubwa, yani mataifa mengi sana waga wanajua jeshi ndo kila kitu, jeshi tukiingia barabarani jeshi linachukua nchi. Sasa kwa Tanzania hapa imekuwa tofauti, yani jeshi limewasaliti wananchi. Kwa hiyo sasa wananchi wanakuwa wanawaza sasa tuingie barabarani endapo jeshi limetusaliti, ina maana kama nini, hamna kitu tunachofanya. Hata kama tukipambana, ina maana tutaingia tutakufa, alafu mwisho wa siku huyu mtu atakuwa anaendelea kuongoza huyu huyu. Sasa mimi kwa ushauri wangu, yani ninavyofanya ninavyoona, yani hizi mada za maandamano, mimi naona kama hatuweza kutoboa. Kwa sababu gani? Hili jeshi, yani nchi zote ukiangalia walioandamana wakafanikiwa, yani jeshi lilikuwa upande wa raia kama Madagascar, Nepali, umeona nchi nyingi sana yani duniani jeshi. Sasa mimi ninavyoona, yani sasa hivi bora tuanze tu kujadili mambo ya vikundi vya waasi, tujue tu waasi waliokuwepo katika hizo nchi nyingine walipatikanaje, walifanyaje misheni zao, lakini
Eh, hayo mambo tumeyakataa. Masuala ya uasi hapa na makundi ya kigaidi tumeyakataa kabla hujamaliza.
sasa dada hapo ukomboi nchi. Kwa hivyo kwa design hiyo mimi nashuka. Haya basi, endeleeni kujadili.
Eh, hivyo vitu tumevikataa, tafadhalini, tafadhalini sana.
Masuala ya kupokea pesa kutoka nje, masuala ya vigaidi, sijui nini nini, hapa hapana.
Dada, hii sio kupokea pesa, sio kupokea pesa dada, hii nchi
Nepal hawakukomboa nchi, hata jeshi haikuwasaidia, wao ndo waliwafurumusha wakasalimu amri.
hivi mnamfumusha.
Habari za kigaidi na uhasi hapa hatutaki.
Guna, wewe naona umeshakata tamaa wewe rafiki yangu, yaani ushakata tamaa.
Tuachane na mambo haya, maandamano, tuanze kujadili masuala ya uhasi. Kwa hiyo hapa tuanze kusema mimi najitoa uhasi upande fulani. Hivi kweli tuko serious? Ndio hao tunaowasema mnatukatisha tamaa hapa, mnaturekodi, mnapeleka huko.
Jamani, masuala ya ugaidi hayatakiwi. Ukisema mambo ya ugaidi sasa tutaanza
Tabia mbaya sana.
Unajua tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba hawa watu wanakuja hapa juu wanaongea, alafu wanakuwa wamekuja na watu wao, wanarekodi, wanaenda wanapeleka hiyo clip wapi?
Nimemfuatilia sana One Love. Ukiona watu wamepanda kama yule wa kigaidi, nilimfuatilia katika nani, anaongea masuala ya kigaidi, sijui makundi, tukamshusha. Huyu naye ndio huyu anasema na ndio naenda kununua vilipuzi, tunakutana kwa nani, kwa Mombasa, niko na wenzangu 19. Huyu huyu mliyempandisha ndio nitaka nijue amekuja na pointi gani. Haya, umeona wanakuwa na watu wao, na ndio maana hapa chini wanasema aongee mtu fulani, aongee mtu wapate kurekodi. Mamae zenu.
Haya DJ nani, hey, dada Saudi Arabia,
hatumtaki tena, ni msenge kabisa. Hatutaki sisi ugaidi. Sisi tunapambana kama sisi Gen Z.
dada Saudi Arabia.
Naona jeshi anaongea, acha jeshi aongee afu niongee.
Gen Z, Gen Z, mimi nawasisitiza haya masuala ya kuambizana si ugaidi haya hayatakiwi. Sisi takiwa tukomboe nchi kama sisi Gen Z. Tufanye tufanye namna sisi ambao Gen Z.
Hao ni magaidi mapolisi, hao ni mapolisi wanatuletea watuvurugie live zetu, hao ni mapolisi wanakuja na namna hiyo ya kuanza kutuvuruga. Nimeona tangu asubuhi huyu magaidi, huyu sijui uhasi, wanataka sisi tuanze kuongelea uasi hapa.
Kututengenezea kwamba eti sisi tuonekane kwamba tuna vikundi vya ugaidi, hivi hatutakiwi.
Nenda wewe si Mtanzania, unda kikundi chako na wajua huko kikubwa taharuki, utajua mwenyewe na kikundi chako unatuletea mambo ya uhasi hapa.
Sisi hatutaki ugaidi hapa. Sisi tutafute namna ya kuikomboa nchi yetu, Tanganyika yetu basi. Mi yangu ni hayo.
Okay, asante DJD, karibu.
Yaani sisi hapa ni taharuki. Yaani taharuki ndo zinatakiwa zifanyike za kufa mtu, na tunalenga vitu ambavyo wewe ukijidai unamtetea huyo kimama wako umekwenda na maji. Yaani hizo habari ndo hizo, lakini hatutengenezi kikundi cha magaidi wala nini. Yaani hapa ni taharuki, kuchoma matairi. Ukijipendekeza wewe na usisimu wako umeisha. Ukijipendekeza ukijifanya wewe ndo ngenge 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 umekwenda.
Na vikundi vya wagaidi havitengenezwi hadharani. Huyo ni kutaka kuchochea tu watu wengine. Sasa magaidi wanatengenezana wenyewe kwa wenyewe huko maporini huko.
Unaona? Hivi Saudia kwa tulipofikia tumesema kila mtu afanye taharuki. Wewe una kikundi chako cha kigaidi, sifanya taharuki kikubwa kio kitaharuki. Nenda na ugaidi wako hapa utatusaidia. Sio unakuja hapa unataka uchangamane na nani? Wewe unaona kila mtu ana sura yake hapa na sauti yake. Unataka uanze kututafuta hapa utukamatishe huko na ujinga wako, mturekodi hapa tuanze kujadili uasi na ugaidi. Mimi najiunga huku nafanya ugaidi, wewe unajuana nao, wewe mwenyewe ni Mtanzania halisi. Kama una uchungu kweli, fanya ugaidi wako na kikundi chako, watu wako huko, fanya taharuki, lipua hata Ikulu kule, sisi tutakushangilia. Kikubwa sisi tunachotaka serikali haramu iondoke. Unatuletea habari za ugaidi hapa.